Karibu Tuzo Online.
Mchezaji wenu Fabrice Ngoma ametua na ndo yule ambao mmesema mkata umeme.
Ndio.
Kwa nataka nijue ni kweli unaona kabisa ni mkata umeme kweli kama ambavyo mnatuaminisha?
Hapana, unajua namba zinaongea. Namba zinaongea. Si hatuwaaminishi kwa midomo. Lakini hakuna klabu yoyote ambaye haitamani kuwa na mchezaji wa kaliba ya Fabrice Ngoma. Ngoma amecheza Raja Casablanca, baada ya hapo ameingia Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo tukisema eti tunawaaminisha, namba za Fabrice Ngoma zinajieleza. Kwa hiyo hatuwaaminishi kwa maneno na propaganda kama wao ambavyo wanawaaminishwa, wamekaa wanajazwa upepo, wanaaminishwa ujinga, wanashindwa kufocus. Mimi niwaambie tu, wao wanatolewa kwenye reli. Wanunue jezi, timu isajili, timu haina hela. Wachezaji wote ambao wamesajiliwa wote, hakuna mchezaji ambaye
Okay, ukisema timu haina hela, uliona ile bajeti ambayo ilitolewa kwenye ule mkutano, bajeti ya kutosha. Timu haina hela kivipi?
wasajili basi.
Sasa ajili ya
Yule Gigi, yule beki wao Gigi yule.
nani? Gigi.
Anaitwa Gigi.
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 Yupi? Gift Freddy.
Huyo Gift si Gigi. Gift si Gigi. Gift ni Gigi. Kwa hiyo yule mchezaji wao ni wa bure. Umenielewa? Lakini pia mchezaji Kibabage ni free.
Ni free vipi? Ni free vipi?
Yani wamemchukua free.
Wanda Kid.
Of course ni mchezaji mzuri, mzawa lakini mzuri. Lakini huyo ambaye pia amemtambulisha jana. Umeona utambulisho wao
Maxi Mbappe wa Kongo. Maxi.
Mbappe wa Kongo na kwa mkopo, umenielewa?
Kwa mkopo?
Sasa hawana hela, yule kwa mkopo, hata Fiston Mayele pia yupo kwa mkopo Yanga, na wao wenyewe wanajua pia.
Umesema hapana. Hela pesa ipo. Yanga.
Yes, na ndio maana anawapelekesha. Yes, yes.
Anawapelekesha kivipi?
Si mpaka sasa hivi wanashindwa tu kusema thank you Mayele. Kwa hiyo anawapelekesha. Kwa hiyo wachezaji wao wapo kwa mkopo, wachezaji wao wawili ni free, yani timu zimewaacha. Na sisi tumewaachia Mkude kwa sababu tumewaona Mkude anawafaa na atawasaidia. Lakini tu wajue siku zote mtu wa Chadema hawezi kuwa CCM. Hata Lowassa hajai kuwa Chadema. Unanielewa
Hebu tuweke sawa hiyo kwamba mtu wa Chadema.
Hawezi kuwa CCM.
Kwa hiyo kuna ule udamu bado upo.
Yaani hawezi. Yani hawezi. Yani sasa nataka kutenganisha maji ya bahari na chumvi. Asili ya maji ya bahari ni chumvi.
Kwa Mkude simu.
Sasa mtu Mkude Simba, Mkude Simba. Hawezi, yani huwezi kumtenganisha Mkude na Simba. Ni uongo. Ila tu tunajua pale yupo kwa kazini. Na sisi tumewapa kijana akiwa amenona, tumemwacha kijana akiwa, yani tumemwacha akiwa amenona, yupo kwenye afya nzuri, ananawiri, wamtunze. Lakini nawakumbusha tena hata Lowassa hajai kuwa CCM, hajai kuwa Chadema.
Sawa bwana, katika wachezaji ambao wanatamba sana kwanza ni Gift. Gift yule wa Uganda. Lakini
Anajifunga yule.
wewe mwanafiki bwana.
Anajifunga goli la kichwa hilo.
Yule Gift.
Anajifunga balaa. Yaani mechi tatu nne amaliza bila kujifunga. Sio Gift huyo.
Wewe umeona hiyo sura lakini Ngoja kwanza zile picha umeziona za Gift.
Nakwambiaje?
Sura kauzu. Mbuzi mbuzi.
Bwana, hata Bongo hapa tuna watu kwa kauzu. Ukienda Kigoma huko tuna watu.
Yaani kama yule Mamadou Doumbia ni mara mbili. Mamadou Doumbia alikuja
Ikawaje? Ikawaje? Ila mimi nawaambia, mimi nawaambia awache wampe muda.
wanasema wanampa muda. Mamadou anasema wanampa muda.
Hawana hela, watasajili nani? Sasa hivi namba 6 tu imebaki tu, namba 6, namba 6 ya kuuzia jezi.
Namba 6.
Mchezaji namba 6 alikuwa ni Fabrice Ngoma ambaye Simba wameenda kumchukua airport.
Hivi namba 6 nani?
Si umenielewa? Kama wanaye huyo mchezaji namba 6 wamtambulishe.
Kwa nini walishindwa? Kwa nini walishindwa?
Sasa wewe kweli timu inaenda wewe Malawi na Uturuki unachagua wapi? Twende tu kwenye uhalisia. Malawi na Uturuki. Yaani hapo ambapo unaenda kwa basi. Uturuki unaweza kwenda kwa basi.
Hapana, kwa ndege.
Nakwambiaje Malawi boda boda ukijaza mafuta full tank, ukajizatiti, umeweka vyakula vyako, unatoboa na boda, na boda boda.
Malawi.
Sasa Uturuki unaenda na boda boda.
Tunduma hiyo.
Tunduma hiyo boda chap. Malawi hiyo hapo. Sasa mtu aache kwenda Uturuki, aende Malawi. Kwa hiyo kilichofanyika hapo tumewafanyia umafia. Umenielewa? Kwa hiyo kama wanaye namba 6 kweli wamsajili.
Wamtambulishe, sio msajili, wamtambulishe.
Wanasema Ngoma kwa sababu wao wanasema kwamba Ngoma alikuwaga mzuri wakati yuko Raja Casablanca, wakati ameenda Al Hilal haja perform mechi nyingi, kwa hiyo ameshuka. Wengine wanasema tayari kiwango kimeshuka, kwa hiyo alikuwa na huo uwezo, ila ni basi tu wameamua.
Na sisi ndo mabingwa wa kurudisha viwango vya wachezaji walioshuka. Sisi ndo mabingwa. Ukija Simba kiwango chao kimeshuka kinapanda. Mtu anacheza na Chama, Mwamba Lusaka, unacheza na Sadio Kanouté, unacheza na Inonga. Kweli kiwango kisipande. Kwa hiyo sisi ndo mabingwa pia kurudisha viwango, lakini nawaambia tu hayo ni maneno ya mkosaji. Ndugu zetu tumewapiga kata funua, chembe kidevu.
Kumbe yule ndio alikuwa airport. Ndio namba 6 alikuwa anasema nani Alikama.
Sasa unafikiri nani? Kwa balaa. Kwa hiyo ndugu wanatafuta tu namna ya kubudika budika waonekane kwamba kuna namna watengeneza.
Kwa hiyo namba 6 hakuna namba 6 mwingine.
Juzi hapo wameanza kutoa habari sijui ya Baleke.
Baleke.
Baleke sijui
Walisema kwamba nakumbuka mpaka Manara akapost akasema vya bure, wakasema nataka kumchukua Mkongo, mara tukamuona.
Vya bure wanasema vya bure ya vidumu. Mara karudi. Na juzi kamuona pale leaders Chama.
Saizi wanasemaje? Wanasema wachezaji wengine mbona hawaendi pre-season?
Mwamba Lusaka.
Chama, Malone na Baleke.
Chama amebaki, Malone amebaki, Baleke amebaki, nani Sako amebaki,
Sako pia hatujamuona kule.
kuna wachezaji wengi ambao hawakwenda. Kwa hiyo linalofanyika hapa kati ya leo ama kesho, Mwamba Lusaka Uturuki, Baleke Uturuki na wengine wote.
Kwa hizi habari za kwamba
Hiyo ni namna ambao wanatengeneza. Sasa wao hawajui, sisi ndo mabingwa wa propaganda. Unanielewa? Yaani sisi ni mabingwa ambao tunatamani, yani tukitaka kutengeneza mfumo tuzungumziwe asubuhi, mchana, jioni. Sisi watu wa Simba tunaweza. Umenielewa? Yaani hizo ni propaganda ambazo wao wanatengeneza mazingira ya kufunika funika usajili wao ambao wanaufanya. Chama ndo mchezaji pekee ambaye Yanga wanamsajili alafu anacheza Simba miaka yote. Yaani wao ndo wanamsajili.
Unamaanisha nini? Ukisema wanamsajili wanacheza Simba.
Mwaka juzi Chama mpaka wakasema wamemfuata Berkane kule washamaliza shughuli, na juzi pia hapa wameposti pia chawa wao kwamba tushamaliza shughuli, ambao hawakwenda.
Berkane kule kipindi kile.
Kwa hiyo linalofanyika hapa kati ya leo ama kesho, Mwamba Lusaka Uturuki, Baleke Uturuki na wengine wote.
Kwa hizi habari za kwamba
Hiyo ni namna ambao wanatengeneza. Sasa wao hawajui, sisi ndo mabingwa wa propaganda. Unanielewa? Yaani sisi ni mabingwa ambao tunatamani, yani tukitaka kutengeneza mfumo tuzungumziwe asubuhi, mchana, jioni. Sisi watu wa Simba tunaweza. Umenielewa? Yaani hizo ni propaganda ambazo wao wanatengeneza mazingira ya kufunika funika usajili wao ambao wanaufanya. Chama ndo mchezaji pekee ambaye Yanga wanamsajili alafu anacheza Simba miaka yote. Yaani wao ndo wanamsajili.
Unamaanisha nini? Ukisema wanamsajili wanacheza Simba.
Mwaka juzi Chama mpaka wakasema wamemfuata Berkane kule washamaliza shughuli, na juzi pia hapa wameposti pia chawa wao kwamba tushamaliza shughuli.
Berkane kule kipindi kile.